Video iliyorekodi matukio ilionyesha dakika za mwisho za George Floyd ilichezwa ndani ya chumba cha mahakama, huku waendesha mashtaka wakielezea mlolongo wa matukio ambayo yalipelekea kifo cha George Floyd.
Oh my God.
Siku ya tatu ya kesi inayomkabili afisa wa zamani Derek Chauvin ilikuwa na ushahidi wenye hisia kali kutoka kwa mashahidi kadhaa. Charles Macmillan amesema alijihisi hana cha kufanya kujaribu kumfanya Floyd atulie wakati maafisa wakijaribu kumwingiza ndani ya gari la polisi.
And I'm trying to get him to understand that when you make mistake, get you caught, the same thing is you don't go with them.
Nilijaribu kumsaidia aelewe kwamba unapofanya kosa, mara wanapokufunga pingu, hakuna tena swala la kuogopa mahali ulipo, inakulazimu uende nao.
Dakika kadhaa kabla ya makabiliano na polisi, Floyd anaonekana ndani ya duka ambapo alinunua sigara na kushukiwa kutoa dola 20 ambayo ni bandia. Christopher Martin, mfanyakazi katika duka hilo na mmoja wa watu wa mwisho kuzungumza na Floyd, alitoa ushahidi kwamba alionekana ni mtu wa kawaida, lakini alikuwa na shinikizo la matumizi ya dawa za kulevya.
Is that where the cigarettes were stored? Yes. And so had he already told you at that point what he wanted? Exactly what was his position?
I had asked him if he played baseball.
Nilimuuliza kama alikuwa akicheza baseball. Alijibu hilo, lakini ni kama vile ilimchukua muda mrefu kidogo kuelezea kile ambacho alikuwa anajaribu kukieleza. Kwa hiyo ilionekana kama vile alikuwa ametumia dawa.
Uchunguzi uliofanywa kwenye mwili wa Floyd ulibaini damu yake ilikuwa na dawa aina fentanyl na methamphetamine, na mawakili wa utetezi wa Chauvin walidai kuwa Floyd kutumia dawa hizo kulikuwa na athari kwa afya
Also indicated that he was having some trouble with certain words.
Correct. I think he was trying to.
yake. Baada ya kuipokea hiyo hela bandia kutoka kwa Floyd, Martin alitoa ushahidi kuwa hatimaye alimweleza meneja wake. Baada ya kumkabili Floyd, polisi waliitwa, lakini wakati hali ilivyokuwa inaendelea, Martin alielezea kuwa hakuamini alichokiona na kujisikia vibaya. Katika muda wa siku 3 zilizopita, mashahidi kadhaa wakiwemo vijana wamelielezea jopo la mahakama kushtushwa kuangalia Floyd alivyojitahidi akiwa amelazwa chini, amewekewa goti kwenye shingo yake na Chauvin. Kesi hii ilichochea maandamano kote ulimwenguni kuhusu ukatili wa polisi dhidi ya watu weusi. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.